Sirio mama we. Siri ya chief ni nini? Siri ya chief.
Ndugu yangu, mimi labda sijui nisemeje, sijui nizungumze nini, sijui nifanye nini, maana hata sielewi. Kila siku, yani kila siku mimi najua ni mtu wa bahati mbaya tu. Naona kama ni mtu wa mkosi. Wakati mwingine natembea barabarani naona kama mwili wangu unakiona unaonyesha matatizo yangu, kama kila mtu anajua mimi napitia kitu gani hichi kipindi. Hivi mimi nina mkosi gani? Kwa nini hichi kitu kinaendelea kiasi hichi? Tazama, nilikuwa na malengo ya kuwa na Sacha kumuoa. Alafu tayari imetokea jambo eti Sacha ametolewa usichana wake sijui na mlinzi wa chifu. Kwa hiyo mimi ndoto zangu zimesha katika, siowi tena.
Nikwambie kitu. Mambo nisikilize. Huenda ikawa sio bahati yako ilikuwa. Huenda ikawa hata mizimu yenyewe haikupenda uwe naye. Kwa hiyo usijilaumu sana, usifikirie sana. Haya yote anapanga Mungu. Kwa hiyo wanawake wapo tu, kama ni bahati yako, kama ni riziki yako utapata tu. Wala usiumize sana kichwa kuwaza. Utakuja kujisababishia matatizo ambayo hayapo nje ya uwezo wetu. Unalijua hilo?
Mimi na wewe tumezaliwa katika siku, tumekaa mfuko
Moja. Moja.
Mimi ninachokisema hapa sio kwa habari ya hiyo. So lazima mimi sihitaji kuishi kama hawa vijana wenzetu wa mtaani wanavyoishi.
Sawa.
Kila siku wao ni watu ambao wamekuwa hawataki kufuata mila na desturi. Mimi nahitaji kuoa na huyu binti ndo kashaharibu kila kitu. Sasa mimi nitamuoa nani? Nitamuoa nani? Watu wenyewe wanaharibika haribika kila siku hivi.
Sio wote. Kuna wanawake wengine kwao ni wameisha. Wapo wana wasichana hapa kijijini, wapo kibao ambao wamejituliza na wana usichana wao. Sio wote walioharibiwa. Kwa hiyo kuwa mvumilivu utawapata.
Kweli?
Au nao ukitaka mimi nitakutafutia ikiwezekana. Lakini wewe tatizo lako moja. Ukishapenda sehemu moja basi uking'ang'ania hiyo ndio hiyo, hata kama ikiharibika unanungunika. Wasichana wako wengi tuna wamejituliza na ni wazuri. Kwa hiyo usiumize sana kichwa chako kwa kuwaza hicho kitu.
Kuona nahakikishia mimi siku moja nitapata mwanamke afu nitatulia.
Tena utampenda kuliko hata huyo Sacha.
Nitampenda kuliko Sacha. Unajua mimi nilikuwa nampenda Sacha?
Najua na Sacha anaumia mpaka leo. Sio kwamba sijui, najua sana tu. Ila utakuja kupata hapo utasema, dada kweli ulisema. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kwamba utampata unayeendana naye.
Sijui kama atatokea kumpenda zaidi ya Sacha. Sasa kule kwa mjomba kule amenipatia miogo. Nijua huko nyumbani kwako sijakukuta, kwa nimeacha kwa shangazi pale, utaipitia pale utaenda nyumbani. Mimi sijisikii kulala nini.
Afadhali. Maana nishapika na ming'oko iko pale ndani. Kwa hiyo ukija utakuta ming'oko ipo, utachagua ule ming'oko au ule miogo.
Nakuchukia. Nakuchukia. Hivi nikuulize, umejisikiaje mimi kuniharibia usichana wangu?
Kuharibia hiyo vipi?
Hujui?
Tambua nikufuata kistaarabu, nikwambia nakupenda lakini umeshindwa kunielewa.
Mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi hayalazimishwi hata kidogo. Sasa sikia nikwambie. Nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyia katika maisha yako.
Tambua mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi ni mlinzi wa chief.
Mlinzi wa chifu?
Yeah.
Wewe ni mlinzi.
Unathubutu kunipiga makofi mimi? Nitakufuata.
Sikutaka kwanza nianze tuzungumzie huko kwa sababu hiki ni kitu kidogo ambacho cha kujadiliana.
Kwanza leo mbona una raha sana? Kuna nini?
Sio tu raha na furaha. Maana raha tu peke yake haitoshi. Nina furaha. Unajua nimekuita huku?
Wewe vipi mbona leo una furaha sana?
Nimekuita huku tuzungumze mimi na wewe kabisa. Sasa mimi naye pacha. Pacha. Tukishazungumza mimi na wewe tukishamaliza ndo tunaleka jambo sawa.
Mama yangu.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Leo sio tu nina furaha.
Ila
Yaani hapa ninapokuambia nina taarifa njema nzuri sana nataka nikwambie. Unajua ile wazo lako la siku ile lile.
Lipi?
Kuna kitu liniambia.
Naona sasa limetimia, limefika wakati wake. Nimepata tayari mtu wa kuoa.
Wewe. Mimi nilikwambiaje?
Uliniambia, lakini sasa kwa sababu ya mazingira kipindi kile ilikuwa sio rahisi kukuamini.
Tatizo lako moja, unakata tamaa mapema.
Kwa sababu unajua wakati unaniambia mara ya kwanza, mimi kufikiria vitu vingi ni lazima, kwa sababu pale nilikuwa tayari nimeshaumizwa.
Umizwa.
Kwa hiyo lazima nione kama kitu hakiwezekani.
Mwanamume kama wewe, mdogo wangu ninavyokuona. Hivi kweli kabisa ukose mchumba?
Tatizo ni moja, ni kwamba sijakuelezea vitu vingi, unaona unasambuka tu, unamwagika mwagika. Subiri sasa nikuelezee. Sasa baada ya pilika pilika za hapa na pale, pana siku nimetoka zangu mtoni. Kwanza kabla sijaenda huku.
Bwana kwanza ingia kwenye mada, mimi sikuelewi, mimi nasikia raha.
Ngoja sio, tulia. Nilipokuwa naambia utapata, nilikaa niliwaza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikasema jambo itakuwa liwezekani. Kuna siku sasa nimeenda mtoni. Kwenda mtoni nikamwona mtoto.
Mtoto?
Sio mtoto unamjua wewe. Si mtoto wa watu, msichana. Nikakiona. Nikakitazama. Nilikuwa naenda kuogelea. Nikaondoka. Siku ya pili toka zangu shamba, tukakutana. Akanipokea kidumu cha maji.
We.
Pala siku pia nilikuwa naenda kukata kuni. Akaniona tena, naomba panga lako nikusaidie. Na tunakujaga mara nyingi tukikalia pale kwako, anaishia pale. Shika, naishia tu hapa.
Kwa nini?
Sijui nafikiri alikuwa hataki kukuona, yani alikuwa. Sasa baada ya hapo nikaanza kumpenda, nikamfuatilia.
Wewe.